Huyu ukhti anasema mimi nina janaba na kabla sijaoga janaba nimepata haidhi, mimi nitaoga vipi? Masala haya tuliyajibu juzi, tukasema kwamba unapokuwa na janaba kisha ukapata haidhi, ukisema naenda kuoga janaba, waweza kuoga janaba na janaba yako itaswihi, lakini faida ya wewe kuoga janaba iko wapi? Faida ya kuoga janaba iko wapi? Kwa sababu wewe unapokuwa na janaba hukumu yako ni kama unapokuwa na haidhi, unapokuwa na haidhi hukumu yako ni kama unapokuwa na nifasi, wa hakadha. Kwa hiyo tulisema na twasema tena kwamba ukiwa ulikuwa na janaba kabla hujaoga ukapatikaniwa na haidhi, wewe ni usubiri vile vile mpaka siku utakaomaliza haidhi, utaoga josho moja la lazima. Na wait alghusl alwajib, nimenuia kuoga josho la wajib ama josho la fardhi ama josho la lazima. Kila ulichonacho ndani ya mwili kitafanya nini? Kitateremka. Mulahadha muhimma ambayo kwamba tungependa kuutaja, mwanamke amelala na mume wake usiku, asubuhi akiamka, pengine amechelewa kuamka, hakupata kuswali alfajiri. Akiamka asubuhi saa 2 saa 3, pap, haidhi imefanya nini? Imekuja. Tumesema kwamba kuoga wewe huna lazima kuoga janaba kwa sababu una haidhi. Ukioga janaba na una haidhi hakuna faida, utasubiri uoge janaba pamoja na haidhi ukimaliza haidhi. Lakini kitu kimoja ni lazima ufahamu, swala ya alfajiri iliyokupita wakati ukiwa tahara lazima ufanye nini? Uilipe. Swala iliyokupita wakati ukiwa tahara lazima uilipe, wala usifahamu kwamba ni lazima uilipe wakati uko na haidhi. La, mwanamke hafai kutalabas na ibada fasida. Ibada yoyote ambayo kwamba waijua hii ni fasida, ni batila, haisihi, hufai kuifanya. Mtu yote anapokuwa katika janaba au mwanamke anapokuwa katika haidhi hafai kuswali, na ukiswali haisihi, bali ni haramu kuswali. Kwa hiyo ufahamu kwamba ile swala ambayo kwamba imekupita kabla hujapata haidhi, ulikuwa na janaba, ukioga baada ya kumaliza haidhi, kuna swala ambayo kwamba wadaiwa iliyokuwa imewajibika ukiwa tahara, lazima ufanye nini? Uiswali swala kama ile, kwa sababu wanawake wanapokuwa katika haidhi hawaamrishwi kulipa swala. Na Aisha anasema kunna nu'maru biqada'i as-sawmi wala nu'maru biqada' as-salah, tulikuwa tukiamrishwa kulipa saumu lakini hatuamrishwi kulipa nini? Swala, kwa sababu swala ni kitu cha kila siku na mwanamke huingia kila mwezi katika ada yake. Sasa mwanamke atalipa swala ngapi? Hii ni taklifu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anataka wepesi kwenu nyinyi kupitia kwa hii dini, wala hataki uzito. Naam. Kwa hiyo ukiwa na janaba ukapata na haidhi, wewe utaoga tu josho moja baada ya kumaliza haidhi, na itatosha na itaswihi. Naam.